Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio tunamtegemea kwa kila jambo katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunapomsadiki Mungu, tunapomtumainia Mungu, hututetea na hutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Ufunuo. Tutasoma 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito, naye akapaaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Kisha ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Huyo mama akakimbilia jangwani, ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Kisha kukazuka vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Joka lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Joka lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Kwamba joka lilisimama mbele ya mama ambaye yuko karibu kujifungua, na limesimama hapo, si eti linataka kupeana usalama ama kufanya nini, kumeza huyo mtoto. Hii ni spirit, hii ni roho ya kushambulia chochote kizuri ambacho kinaingia katika mikononi mwako. Kuna watu wanategea, ni hali ya kutegea. Tunategea tuone, punde tu atakapopata hivi kwenye mikono yake, tunamnyang'anya. Tunamnyang'anya hicho kitu.
Tunamnyang'anya hiyo baraka ambayo imeingia katika mikononi mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wako hivyo, wanategea upate kitu katika mikononi mwako waweze kukunyang'anya. Upate kitu katika mikononi mwako wakichukue, waende nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Ni roho mbaya sana, wanakutegea. Wanajua uko karibu kubarikiwa, kwa hivyo wanainua nguvu zao, wanainua mambo yao kupinga hiyo baraka au kutaka kuiharibu hiyo baraka isije ikaingia katika mikononi mwako. Kwa sababu jiulize, mama kujifungua sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini mbona joka litegee lisimame hapo, tunangojea ajifungue wanyakue mtoto? Mbona? Hii ni roho mbaya sana. Hii ni spirit ya sabotage. Ni roho mbaya sana ya kwamba hautakii watu mema. Hautaki mema ingie katika mikono za watu wengine. Unataka tu iwe ni wewe, ni wewe na ni wewe tu. Unaposikia watu wengine wanapata baraka, unapoona mtu mwingine mikono zake zinaenda kuingia baraka, inakusumbua, inawasumbua. Kwa hivyo wanainuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoona kuna kitu unataka kufanya, kuna mradi unataka kufanya, kuna baraka zinataka kuingia, kuwa makini, jua kwamba kuna majoka zimeinuka mahali. Kuna majoka zimeinuka mahali ambao kazi yao ni kuja kuharibu. Kazi yao ni kuharibu na kuharibu kabisa. Watakuharibia. Yaani wako tayari, wameweka mikakati zao, wanajua watafanya hivi, watafanya hivi, wachukue mtoto. Watafanya hivi, watafanya hivi, waondoe hiyo kazi katika mikononi mwako. Hawataki upate, waharibu hiyo project. Waharibu hayo mahusiano ambayo uko nayo. Watakuharibia. Tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Yaani hata utamnyonyesha, hata kaa katika mikononi mwako. Hata itakaa katika mikononi mwako. Wako tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposherehekea kupalizwa mbinguni kwa Mama Bikira Maria, hili somo lizungumza na mimi na wewe na sisi wote. Tunaambiwa kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Mafundisho ya kanisa, neno la Mungu linaongeza fundisha kwamba Maria alipalizwa mbinguni Mwili na roho. Ndio ishara inaonekana. Alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Kwamba huyu mama alikuwa mjamzito. Neno la Mungu linasema naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Yuko tayari kuzaa, yuko tayari kuleta mtoto. Ujue maumivu au uchungu wa kutaka kuzaa huwezi jificha. Kwa hivyo watu watajua kwamba huyu anataka kuzaa. Kwa hivyo hata wewe watu wanajua kwamba huyu wakati wa baraka zake zimefika, anaenda kubarikiwa, njia zake zimefunguka, watu wanajua. Kwa hivyo kama kuna watu wa kukufuatilia, wanapoona dalili, hasa huyu mama alionyesha dalili za kutaka kujifungua. Haendi kujifungua jiwe, haendi kujifungua ng'ombe, anaenda kujifungua mtoto. Sasa alionyesha dalili. Kumbe wakati tunapoonyesha dalili ya mafanikio, adui anatumia hiyo opportunity. Adui hutumia hiyo opportunity kuja kutaka kupitisha mambo yake. Anatumia hiyo opportunity kutaka kufanya vitu zake. Anatumia hiyo opportunity kwa sababu tumemwonyesha dalili, ninaenda kupata promotion, ninaenda kupata hicho cheo, ninaenda kuanzisha huu mradi, ninaenda kufanya nini, hatafurahia. Sasa tuwe makini na tujipange vizuri, kwa sababu tayari adui ameona tunaenda kusonga mbele. Adui ameona tunaenda kupiga hatua. Adui ameona jinsi maisha yetu inaenda kubadilika kwa sababu ya baraka ambayo tunaenda kupata. Tumeonyesha dalili. Unapoonyesha dalili, jua kwamba adui anga fulani halijafurahia. Anga fulani ambayo ni anga ovu limeanza kujipanga. Ndio maana naambiwa kisha ishara nyingine ikatokea. Joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Hizi ni nguvu za giza za kutaka kupinga mema, za kutaka kupinga mambo mazuri, za kutaka kupinga na maendeleo, za kutaka kupinga mambo ya kuleta baraka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Taka kupinga kabisa. Lishaanza na uharibifu, imeanza kuharibu order, kwa sababu neno la Mungu linasema joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Tayari limeanza kuvuruga oda ya Mungu, na hilo limkia lake.
Kuvuruta, kuburuta. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya uharibifu huendelea tu kuharibu hata ijali. Joka, hii ni spirit of destruction. Tumesema kwamba huyu mama mwanamke alikuwa mjamzito, naye akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Tunaambiwa neno la Mungu linasema, nalo hilo noka lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kummeza mtoto mara tu atakapozaliwa. Limesimama mbele ya huyu mwanamke na nia ya uharibifu na nia ya kummeza mtoto, kuzima potentials. Kuharibu yale ambayo Mungu ameweka katika huyu mtoto. Kuna watu wako hivyo, wanaposimama mbele yako usifikirie wamesimama mbele yako wanataka kusaidia. Hapana, wanangoja hiyo kitu ingie katika mikono mwako wakiharibu. Wanangoja hiyo baraka ingie katika mikono mwako waiharibu. Wako na nia mbaya wanaposimama mbele yako. Unapowaona hivyo mbele yako usifikirie wako na nia njema na wewe. Wako na nia mbaya na nia ya uharibifu. Wako na nia mbaya na ni nia ya nini? Ya uharibifu. Ndio maana wako mbele yako. Hawajakuja kukusaidia kujifungua vizuri. Hawajakuja kusaidia mradi wako utoke sasa. Hapana. Wamekuja kutegea itokelezee, waishike, waiharibu. Hawa ni watu wa nia mbaya, na nimesema tuko nao, tunaishi nao. Bora tu umewaonyesha dalili, bora tu wamesikia unatoa sauti unataka kujifungua ya uchungu wa mtoto, wanajua kwamba wakati wetu umefika, wakuja kuharibu. Wakuja kuharibu na kuharibu kabisa. Kuja kuharibu na kuharibu kabisa. Hiyo ndio nia yao. Sasa unapoona wamesimama mbele yako, usifikirie wako upande wako wa kukusaidia kile ambacho kiko ndani yako kitoke vizuri. Hapana, wako mbele yako kuja kukuharibia. Kisha mama huyo akajifungua mtoto wa kiume ambaye atayatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua watu wako na nia mbaya kwa yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Wako na nia mbaya.
Nia ya kuharibu. Wako na nia mbaya, nia ya kufanya na kuharibu. Lakini usikate tamaa. Mtoto alinyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu. No, tunaomba ulinzi wa Mungu. Kile ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwetu, mwenyewe akakilinde, mwenyewe akakitunze. Mwenyewe akakilinde, mwenyewe akakitunze. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ajenda ya joka haitatimia katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ako na ajenda juu ya maisha yako na juu ya mradi ambao uko katika mkono mwako, juu ya potential zako. Mungu ako na ajenda nayo. Kwa hivyo wanaoinuka, wanaokupangia, wanaokufikiria watafanya hivi na hivi vile, mimi nawatangazia kwamba wanapoteza wakati wao. Wanapoteza wakati wao, wanapoteza muda wao. Wanapoteza wakati, wanapoteza muda. Mungu ambaye ameweka hiyo kitu katika mkono mwako mwenyewe tayari anajua atalinda namna gani. Joka lilitarajia mtoto azaliwe akae hapo limunyakue. Kilichotendeka ni kingine tofauti. Tunaomba Mungu ukatunze baraka ambazo umeweka katika mikono mwetu. Huyo mama akakimbilia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama. Kumbe tayari Mungu amekutayarishia mahali pa usalama. Amekutayarishia mahali pa usalama. Utakaa hapo vizuri bila kusumbuliwa, bila kufanyia chochote kibaya. Mahali pa usalama tayari pameandaliwa kwa ajili yako. Tunasema kwamba uko kwenye ajenda ya Mungu. Mungu anajua kila jambo ambalo unapitia na anajua atafanya namna gani, anajua joka litainuka, lakini ashakupangia mahali pa usalama.
Wanaokutafuta wajue kwamba kuna mahali pa usalama Mungu amekuandalia. Usikate tamaa, utakuwa vizuri. Wacha joka lifanya mambo yake, drama zake, lakini utakuwa salama. Kisha kukazuka vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka. Hilo joka kuna mwenye anaenda kutupigania, Mikaeli na malaika wake, na likawashambulia pamoja na malaika wake. Kumbe hata hili joka haliachi tu hivyo, likapambana, lakini joka hilo na malaika wake walishindwa katika jina takatifu la Kristo. Aina yote ya mashambulizi juu ya maisha yako, juu ya maisha yetu, sisi wote ambao tunasikiliza somo, tunaomba Mungu na akatujalie ushindi. Joka na malaika wake lilishindwa, na hatimaye hapakuwa tena nafasi mbinguni kwa ajili yao. Hawana nafasi huko tena, walitolewa. Kwa sababu gani? Hawapendi mema. Kwa sasa jiulize, mtoto kuzaliwa amekosa nini? Sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiyo yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye huudanganya ulimwengu wote. Ametupwa. Sasa be aware, hilo joka ni Ibilisi, ni Shetani, ni nini? Ni kitu kibaya. Ndio hutembea na kudanganya watu wa Mungu. Tuombe Mungu atulinde na tusali sana, kwa sababu naam, alitupa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Hajabadilisha ajenda yake. Ajenda yake ni ya uharibifu, na mnajua ajenda shetani, kudanganya, kuiba na kuua. Yohane 10:10. Sasa bado anaendeleza hiyo ajenda yake, lakini tuwe macho, tushike maisha ya sala, tusali zaidi, tuombe zaidi. Mungu atatuondolea hizi vitu zote na tutakuwa salama. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia kwa njia ya kipekee tuombe kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, yeye ambaye alikanyaga nyoka, alishinda ili joka, akatuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa somo la leo, nakushukuru kwamba unatulinda hata watu wakiinuka kututega na kutaka kuingilia baraka ambazo zinatoka katika mkono mwako, wewe hautakubalia mambo kama hayo yaweze kutendeka. Endelea kutulinda na endelea kutukinga na mabaya ya shetani. Tutumie Roho yako Mtakatifu akatutetee na kutupigania katika maisha. Nasimama kinyume na nguvu za giza, nasimama kinyume na nguvu za nyoka, joka wa kuja kutushambulia, kuja kutuharibia maisha, kuja kutegea baraka zetu zile ambazo tunapata kutoka kwa mikono za Mungu. Tunamkataa na kuharibu mambo yake na ajenda yake yote. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutufungulia njia. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutuweka vizuri. Mungu katujalie ulinzi. Linda kazi ya mikono yetu, linda miradi zetu, linda project zetu, linda watoto wetu, linda kazi ya mikono yetu. Wanaotuonea wivu, wanaotuzungumzia vibaya, wale ambao hawatutakii mema, Mungu mwenyewe pambana nao. Na achilia Mtakatifu Mikaeli na malaika wake wakatupiganie na tuweze kushinda, na pia ukutane na mahitaji ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee tuweze kumshinda huyu joka.
Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee, tuendelee kupata baraka nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki na siku ya leo ninawabariki na baraka kuu za siku ya Bikira Maria. Baada ya kila sala mnasema amina. Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanaye na Bikira Maria Mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Mbarikiwe sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.